Katika maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia, kadiri ya mapokeo na historia ya mtakatifu huyo Rita wa Kashia aliyependa msalaba wa Kristo, alipenda msalaba wa Kristo na alimpenda Yesu Kristo. Na hata kabla ya miaka 15 kabla ya kifo chake, alipata sehemu ya kichwa chake ishara, ama tungesema kovu, ikiwa ni ishara ya kuonesha ujumbe maalum wa upendo wake Mtakatifu Rita kwa Yesu Kristo. Na Mtakatifu Rita wa Kashia anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuishi ule msalaba, yale mateso ya Kristo katika maisha yake, ajitoe moyo wake, ajitoe akili yake kwa ajili ya Kristo. Ni kusema kwamba maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia yaligubikwa na msalaba, na yeye kwake anaona msalaba ni nguvu ambayo sisi wa Kristo, msalaba ni nguvu, msalaba ni jibu la changamoto zetu na mateso yetu. Msalaba wa Kristo uwe kielelezo cha mwaliko wa kila Mkristo kuchukua msalaba wake na kumfuata Yesu Kristo. Ni kusema kwamba katika mateso, katika msalaba wa Kristo tunachota neema mbalimbali, uvumilivu, majitoleo, sadaka ya kweli na yenye majibu katika maisha yetu ya Ukristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayepata wokovu. Tuweze kuendelea kusoma msalaba katika maisha yetu na matukio yetu, tusiweze kutupa msalaba, na pia tusibebe misalaba ya wengine. Kila mmoja abebe msalaba wake ili aweze kuona msalaba wake umekamilika au haujakamilika. Mtakatifu Rita wa Kashia, utuombee. Tudumu katika imani, tudumu katika kuvumilia tabu, shida, magonjwa na changamoto mbalimbali. Mtakatifu Rita wa Kashia, utuombee.